Maafisa wa afya wa Ukanda wa Gaza nchini Lebanon wamesema mashambulizi ya Israel kwenye maeneo kadhaa yamesababisha vifo vya raia, majeruhi pamoja na kuharibu miundombinu muhimu ikiwemo makazi. Shambulio la jana Jumatatu lililenga mgahawa ambao unatumiwa na watu waliokimbia mapigano katika eneo la Muwasi ambalo ni kitovu cha kile kilichotangazwa ukanda salama. Katika shambulio hilo takriban watu 11 wakiwemo watoto wawili waliuawa. Hii ni kwa mujibu wa hospitali ya eneo hilo ya Nesa ambapo majeruhi walipelekwa kwa ajili ya matibabu. Picha za video katika eneo hilo la mkasa zinawaonyesha wanaume wawili wakiwavuta majeruhi walioloa damu kutoka kwenye mabaki ya samani za mgahawa yaliyokwama kwenye vifusi baada ya shambulio la bomu la kutegwa. Shambulio hilo limetokea saa chache baada ya jeshi la Israel kutangaza upanuzi wa operesheni zake katika eneo hilo na kuwataka Wapalestina wanaokaa katika maeneo hayo kuondoka mara moja. Mamia kwa maelfu ya Wapalestina wanatumia eneo la Muwasi kujihifadhi katika kambi za mahema wakikimbia mapigano katika maeneo mengine ya Gaza, eneo ambalo lilitumika kwa ajili ya kilimo kwenye pwani ya Mediterranean kusini mwa Gaza. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.